2022. Mtazamaji popote pale ulipo, natumai kuwa asubuhi yako kwenda vyema kabisa. Hujambo na karibu. Hizi ni taarifa za yanayojiri. Kumbuka kwamba kuna mengi ambayo tumekuandalia kutoka pembe mbalimbali, wanahabari wenza wakiwa ange hukufahamisha na matukio katika sehemu zao. Mtazamaji, na kukaribisha mara tena. Mie kwa jina ni Nicholas Wambua Kakitako, tuandamane kuanzia sasa hadi tamati. Lakini kwanza kabisa, hebu naomba tupate vidokezo. Mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati atoa hakikisho kwamba tume hiyo itaendesha vyema uchaguzi mkuu ujao licha ya changamoto inazoshuhudia. Baraza la Kitaifa la Kukabiliana na Ukimwi yani NACC limewataka wananchi kuripoti visa vyovyote vya dhuluma za kimapenzi wakati wa kampeni za uchaguzi mkuu. Na wazazi kaunti ya Embu walaumiwa kwa kuonekana kujitenga na suala la malezi ya watoto wao. Naam, mtazamaji, kama lilivyo jina vidokezo, hizo ni baadhi ya taarifa ambazo tumekuandalia kwa siku ya leo pamoja na zingine nyingi tu ambazo tutakuwa tunakuandalia kuanzia sasa hadi mwendo wa saa 6. Kisha kuanzia saa 6 tutakuwa kwenye sehemu ya jarida ambapo siku ya leo tunaangazia upanzi na ukuzaji wa tubaku na vile vile athari zake ama athari za kilimo chake. Mtazamaji, wataalamu wawili watakuwa wanaungana nami hapa kutoka shirika la Kenya Tobacco Control Alliance bila shaka kuzungumzia swala hili kwa kina. Lakini kwanza kabisa, hebu tuangazie taarifa ambazo zimegonga vichwa vya habari. Mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi na Mipaka IEBC Wafula Chebukati ametoa hakikisho kwamba tume hiyo itaendesha vyema uchaguzi mkuu ujao licha ya changamoto zilizopo. Akizungumza katika kaunti ya Garissa, Chebukati amewahimiza Wakenya wote kuchukua fursa hii na kujisajili kama wapiga kura kabla ya kukamilika kwa muda uliotolewa.
From the national target. Let's cross the bridge when we reach there, but I know it's an uphill task. But it's not too late yet. We have 1 week, and if Kenyans all come out, we shall be able to serve them. Voting in Kenya as per our laws, registration and as a voter and voting is not compulsory. It's a right of the Kenyan citizen. So IEBC will go on with the elections. We shall close the exercise. We shall carry on with the other activities as per the election operation plan and deliver the elections on 9th of August.
Baraza la Kitaifa la Kukabiliana na Maambukizi ya Ukimwi limewataka wananchi kuwa macho na kuripoti visa vyovyote vya dhulma za kimapenzi wakati huu wa kampeni za uchaguzi mkuu. Mwakilishi wa baraza hilo eneo la Magharibi, Steve Kithaka, alisema kuwa visa vingi vya dhulma za kimapenzi hutokea wakati wa kampeni za kisiasa.